Naam, tumeona mengi, tumesikia mengi. Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa akipata sare ya 2-2 dhidi ya Azam Football Club. Faila Sufi akitakata, Zidane Selel akiwapa Azam Football Club alama moja, wanagana na Simba Sports. Mimi naitwa Waziri Tambiko, tumefika hapa station, tunazungumza na mzee Chembela. Kwema mzee Chembela?
Kwema kwanza.
Kwa mwingine
Salama salama kabisa.
leo una enjoy, naona umevaa suti leo.
Mimi suti ninazo hizo karibuni 50 hizi. Wasipendagi. Niambie.
Dakika 90 jana zilikuwa za namna gani mzee Chembela? Umeutazama mchezo Simba Sports akipata sare katika dimba la Benjamin Mkapa. Wao nyuki huku nzi.
Unajua hao watu kwanza uliowataja hao marafiki. Nzi na nyuki marafiki, kwa sababu nyuki anakwenda kuchukua asali kwenye haja za aina yoyote zile. Ziwe za ng'ombe, ziwe za mbuzi, ziwe za nini. Na nzi naye mwekee pale chakula msosi mzuri uendee pale. Hapa mwekee haja kubwa, basi atakuja hapa kwenye haja kubwa pale ataacha. Kwa hiyo nzi jana kaingia kwenye haja kubwa kwa Simba. Sasa sijui unasemaje?
Ulitegemea matokeo haya?
Nani? Mimi nilitegemea kwa sababu gani? Haiwezekani defense ya Simba dakika 2 wawe wameruhusu goli. Dakika 2 jana wameruhusu goli. Mpira kwanza tu dakika 2 goli. Sasa nilijua hawa leo wanaweza kafungwa goli chungu mzima. Lakini naye yule mtoto Fei naye alizingua.
Faila Sufi.
Yeah?
Faila Sufi.
Fei alizingua jana, alizingua. Mwishoni ndo kaja kujimaliza kwamba kutoa assist ile kumpelekea yule mtoto. Twende kazini. Tunashukuru wametupunguzia spidi ya maneno kwa sababu walikuwa wanaongea sana. Sasa hivi kwisha.
Kumbe ulikuwa unaumia.
Mimi nilikuwa naumia sana. Maneno mabovu ni mimi siyapendi. Wewe si umemwona yule? Hao nzi sisi nyuki. Kwa hiyo nyuki na nzi inakuwaje? Baadaye au mmekasirika ni waombe radhi. Wale watoto wakagoma. Wakasema sisi manzi tukutane hapo hapo uwanjani, nzi na nyuki. Jana tumeonekana nzi wameng'ang'ania, sasa hivi uwanja wa Taifa kila kipindi kupulizwa dawa hawaondoki.
Mzee Chembela.
Sasa tunajua nzi anapataga nini? Tunajua nzi anapata nini? Nyie hamjui nzi anapata nini? Mweke mchuzi pale mzuri wa supu. Haji pale atakwenda kwenye haja kubwa hapa. Nzi ndo anachofuata. Niambie.
Labda kupoteza kwa Simba Sports Club, kupata sare, nyie kwenu unaona furaha.
Mimi sio furaha, mimi nilikwambia mwanzo Young Africa ndio itakuwa bingwa. Hawezi kuwa bingwa Simba. Pamoja na kupoteza sisi mechi mbili na draw ile, lakini mimi nakwambia Yanga ndio mabingwa. Amini hivyo. Kwa sababu Ahmed Ally mwenyewe jana kakiri. Safari nzito hii. Safari ishakuwa ngumu ya ubingwa mwenyewe.
Ahmed
Haujamsikia hapo kwa anahojiwa jana. Kasemaje? Safari ya ubingwa ikoje? Ngumu, ndo nzito hiyo. Sasa kuna nini tena?
wanasema nyie mnacheza mechi zao.
Sasa ukiwaambia kwamba huyu mtu mchawi, ukisema kwamba Chembela mchawi na wewe mchawi, umenijuaje mimi? Nimwambia nani yule? Nani nimwambie kwamba Young Africa ndio bingwa mwaka huu?
Sema
Anawauliza waandishi wa habari, naongea nao bwana, mimi naongea na wewe. Wewe kaongea na mikia wenzio. Mbona mimi naongea na hawa niliwaahidi kwamba Dar es Salaam Young Africa ndio bingwa mwaka huu. Lazima tupige mara 4.
wenyewe wanakuambia bado mechi si tarehe 8.
Bado nini? Bado mechi ya nini? Ina maana kwa babu, mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi kuna mtu mmoja nilimwambia yule ataharibu mechi moja, atatoa draw moja, atafungwa. Na mechi ya kufungwa anafungwa na Yanga. Ndio nakwambia mimi hivyo. Sasa ukikataa kataa tu. Wewe ukikataa endelea kukataa kwa sababu siwezi kukulazimisha. Mechi ya draw ndio ile ya jana. Mechi ya kufungwa yeye ya tarehe 8 hiyo, si 8 si 9. Umeona yeye ndo anafungwa. Amini nakwambia mimi. Wewe ndio Mungu. Mungu ndo nini? Mungu anacheza mpira.
Musa Pimpin Kamara umekiona kiwango chake?
Kiwango ana kiwango gani bwana? Yule mtoto jana kampindua pindua. Kiwango gani? Unataka niongee maneno mabovu?
Sema vipi leo?
Nimefurahi sana mimi. Mimi kilichonifurahisha nikwambie babu, yule mtoto Ahmed Ally kuambia wenzie binadamu wenzie nzi. Anawaambia nzi. Nzi si unajua yani mdudu fulani anapenda kula kula vichafu. Anawaambia nzi. Wewe hapo anasema ni waombe radhi. Waombe radhi ni wakati ushawatukana. Unawatia hasira wao nao wakagoma kwamba hatutaki. Sasa wewe ukiniambia mimi nimefurahi sana, wewe unatakaje?
Wanakwambia hivi una mechi bado nawe utaangusha vile vile.
Mimi siangushi hata mechi moja kwa taarifa yako. Mimi ndio nakwambia hivi. Pamba naenda kumpiga kwake Mwanza kule kule. Biashara namaliza naye kule kule. Namsubiri huyo mkia.
Mkia nani?
Umjui? Si Simba? Tena mimi ningekuwa uongozi wa Yanga wananisikiliza, mechi hii ilikuwa tuimalizie Mwanza.
Mechi gani?
Kiama cha Simba ilikuwa kitokee Mwanza.
Kwa maana dabi cheze Mwanza.
Hey! Kwani kule si kwetu?
Sio taifa.
Kwani kule si kwetu vile vile? Ilikuwa tucheze Mwanza. Kama ningekuwa kwamba mimi ndio kiongozi Yanga Afrika pale, ningeomba TFF, jamani sisi tunakwenda Mwanza kucheza mechi. Kwa hiyo tunawasubiri hawa jamaa kule kule, tunataka uwanja ule. Lakini sasa kwa sababu mimi sina mamlaka, sababu watakapotupeleka kokote sawa.
Baada ya mechi kumalizika, Failasufu Faisal Salum alionekana amevaa jezi ya mnyama Simba Sports Club ya Shomari Kapombe. Unazungumzaje mzee Chembela?
Mimi siwezi kukataa jambo hilo kwa sababu mimi naangalia mipira ya Ulaya. Mimi bila Ulaya naangalia. Lakini ukisema huko Afrika tayari washampeleka Simba yule. Lakini mimi bila Ulaya naangalia watu wanafanya exchange ya jezi, ya huyu anavaa huyu, ya huyu anavaa huyu, lakini unamkuta kwamba yuko kwenye timu yake ile ile. Hata miaka 20 unamkuta yuko pale pale. Lakini sasa kwa huku ahera, maana mimi nasema huku kwa mpira ahera. Kule peponi, huku ahera. Umeona hiyo? Kwa hiyo chochote kitakachofanyika ahera, unaonekana kwamba wewe ulikuwa ukufanya duniani hiyo, kumbe ulikuwa unafanya, isipokuwa mistake tu imetokea. Sasa kuvaa jezi ya Simba fei ni jambo la kawaida, fair play. Nani anabisha hilo? Fair play hiyo, sio kwamba yeye ndo anaenda Simba au anakwenda wapi, hamna. Babu, hapa tunaona timu za taifa wanabadilishana jezi na wachezaji wa timu ya taifa wenzao. Ina maana kwamba wale wanatoka nchi hiyo wanakwenda nchi ile? Si kweli. Lakini mijiti ilikuwa midunduka lazima itasema hivyo, kwa sababu dunduka ni kitu kisioeleweka. Dunduka ni kitu kisioeleweka. Baada ya dakika mbili yule bwana anasema. Umeona hiyo? Sasa kwa hiyo ni jambo la kawaida kuvaa jezi hilo. Mimi nasema ni fair play.
Elie Mpanzu Kibisawala kiwango chake ana bao mbili sasa hivi.
Nani? Nani? Kwa bao mbili ndo nini sasa? Kwani pale Simba kuna watu wa Tanzania wana mabao mangapi mangapi?
Nimesema hatofunga.
Ah? Mimi sikuja kwambia hatofunga. Umeona hiyo? Nimekwambia kwamba Elie Mpanzu ana jina la Kihaya. Mimi kuna rafiki yangu wa Kihaya ndo anaitwa hivyo, Elie Mpanzu. Umeona hiyo? Yule bado kiwango chake hakijakaa sawa. Mechi ngapi kacheza? Yule anagonga yule. Olan, au kuna swali lingine nataka kuuliza?
Ongea na mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, tuwaache hawa nzi, tuendelee na mambo yetu. Wao sio wanaita wenzao nzi, lakini hawajui kwamba nzi kubwa lipo la Yanga. Lishaingia mara ngapi sijui kwa Simba.
Shukrani sana.
Kwa heri.